Angel, naomba uniambie kosa langu moja tu ambalo nimewahi kukufanyia kwenye maisha yako mpaka unanifanyia yote haya. Eh? Nakuuliza mjinga. Nimewahi kukosea nini kwenye maisha yako mpaka unanilipiza yote haya?
Kwani dada, mimi nimefanya nini?
Wewe mpumbavu wewe. Unajua ni kiasi gani umeniumiza? Unajua ni kiasi gani umezima ndoto zangu? Unajua kiasi gani umenidhalilisha? Jamii itaniangalia vipi? Familia yangu itanionaje? Yaani unaenda kuzaa na mume wangu kabisa bila hata huruma, mtoto wa kike wewe. Mbona kama wakunifanyia hivyo mjinga? Eh? Mimi nimependa tu kutozaa, kutopata mtoto, si ndio? Eh? Nyamaza mpumbavu wewe. Sasa shemeji ni nani? Nani mwenye mimba yake kama sio mume wangu? Unafikiri mpumbavu wewe sijui? Unafikiri sijui unataka kufanyia, si ndio? Hivi unachukuliaje wewe? Mbona hamna huruma wanadamu? Nimekufuga na kupa kila kitu. Kitu gani umekosa kwangu labda? Ha? Mbona mfadhiliki wanadamu? Nini shida lakini ha? Unatembea na mume wangu. Ndani kwangu Angel, mbona huna huruma wewe dada? Kwa nini una utu mpumbavu wewe? Unapata wapi ujasiri wa kuzaa na mume wa mtu tena ndani kwake? Mbona una haya wewe? Mungu wangu. Mungu, kosa langu nini labda? Umenivua nguo, umenivua nguo Angel, umenivua nguo.
Mami, kuna ishu leo nataka niongee na wewe, na katika ishu zote tunazoziongea mimi na wewe leo inaweza ikawa ina utofauti kidogo. Unajua siku zote ukiona hata umepanda mti ukitegemea kula matunda, alafu ule mti ukionekana ni tasa hauwezi kuleta matunda, unapaswa ukate mapema sana, kwa sababu matawi yake hayana faida zaidi ya kupa hasara kuchafulia uwanja wako.
Mariam, subiri kwanza. Unazunguka zunguka. Hebu nenda kwenye point. Yaani nini ulichoniitia hapa?
Ulishawahi kukaa kutafakari mwisho wako ni nini kwenye hii nyumba?
Hii mara ya pili unaniambia hili neno.
Nitaka tu nikupe taarifa fupi sana kwamba kwenye cover umewekwa wewe unasomwa kama mama mwenye nyumba, na maanisha mother house, lakini tukifungua kwa ndani mother house yupo tena ametulia, afu hana habari. Sasa unaonaje tu kama ungeondoka hivi, kama naona hili picha nitakalo nitakwambia hapa, kama nitakuwa na pressure kabisa.
Mariam, hivi unajisikia unachokizungumza? Hivi ni wewe au mimi ni yani macho yangu hayaoni vizuri? Unazungumza kitu gani?
Iko hivi, ni ukweli mwanaume wako ana mahusiano ya kimapenzi na mdogo wangu. Sio mahusiano tu. Hivi karibuni Mungu akimbless Sagodi akipiga tiki zake anaenda kuitoa baba, na maanisha mdogo wangu ana ujauzito wa mume wako. So nahisi ni muda wa mtu alioleta faida kwenye ndoa kumiliki hili nyumba lote tunaloliona na vitu vyote vinavyomhusu mwanaume wako. Kwa hiyo bye.
Rudia. Unaondokaje mimi sijazungumza? Nisikilize vizuri Mariam. Nilijua mapema kama wewe ni mnafiki kwangu. Upo? Na hayo yote uliyokuwa unajizungumzisha, achika, achia ndoa, nilikuwa najua nini lengo lako. Sawa? Na kwa taarifa yako, nakupa taarifa, umpelekee na mdogo wako na huyo hawala yenu. Mimi ni mke halali wa Ruta wa ndoa, tena ya kanisani. Haijalishi nazaa, sizai, mimi ni Mke wake, nitabaki kuwa mke wake na hakuna chochote kitakachobadilisha hilo. Kumbuka tu kwamba hii ni ndoa ya kanisa.
Love you sasa.
Sikiza nikwambie, ndoa ninayo na natamba nayo na mtazidi kudanga zalishani wana mpumbavu nini?
Alizai you. Tunabeba mji. Kuna lolote hilo? Sasa.
Mtazaa, mtazalishwa, mtabebeshwa vitoto. Ndoa ninayo na natamba nayo, ila hicho kitumbo chenu sasa.
Kwa ndio hivyo shoga yangu. Ruta kashanihakikishia kila kitu. Kwa hapa sio muda mrefu mambo yanakuwa pambe. Yaani mama inakuwa mama mjengo mambo. Wewe sijui unadhani unanielewa.
Nikwambie kitu, hujihurumii, maana ujue Ruta na mkewe yule. Wewe umeitwa kama mfanyakazi wa ndani, ukaenda ukabeba hilo litumbo hapo, ujue kwa kuna madhara baadaye.
Mke kitu gani ndugu yangu? Ingelikopo yeye ni mke si angejua naye hata kuomba ndimu.
Ah, sio hivyo.
Ehe.
Akija kwa kutumia watu akaja akakuua au akaenda kwa mganga huko akakufanyia kitu kibaya.
Kwenye majambazi hapo. Hilo toa aliweke pembeni kwa sababu Ruta ameshanihakikishia usalama kila kitu. Na kuhusu hao sijui mganga sijui nani, ushasahau mimi ni mtu wa wapi? Mama, yani sio kama nimeanza anza tu, nishajipanga. Yani kila kitu kishawekwa kwenye mstari hivi. Yule mwanamke haniwezi kwa ndumba wala kwa mishale. Upo? Kwa hiyo mimi mama kama kawaida, mama mjengo. Kwa hiyo subiri mama, kula raha, kula raha.
Ah, mimi nakushauri tu, maana ndoa ile wameoana ujue, sio kama amechukuzana akaekana, ni mtu na mumewe wale.
Ndoa, ndoa, ndoa kitu gani?
Madhara baadaye. Nakwambia mimi kama rafiki yako, kama hizo lamu zangu tutazipata wote, ila ikiwa kuna madhara mimi nitajikwepa mapema.
Bwana wewe. Hayo mazala, hayo manini kwangu mimi never.
Ila usijidanganye, maana usimwamini sana Ruta. Unamjua yule haeleweki. Kashamchinchia mkeo, anataka kuchukua wewe mkeo amfukuze. Kesho na kesho kutwa akimpata kigoli mwingine atakuacha wewe, atamfuata kile kigoli kibichi.
Nakuwa sio mimi. Yaani kabisa.
Usijidanganye.
Dada, nakuwa sio mimi shoga yangu. Yaani yule Ruta atakuwa bwabwa zaidi ya pale. Yaani yule, yani sijui nikwambiaje uweze kunielewa.
Yangu macho tu nitakuangalia unachokiendelea wewe na Ruta wako. Matokeo yakitokea mimi nipo.
Kwanza huku ulikuwa unaelekea wapi?
Naenda zangu gengeni mida ya kupika.
Haya, na wewe mwenyewe nitakuletea friji kila kitu, mambo yanakuwa pambe, mambo ni moto. Hakuna tena kwenda gengeni.
La milango hii
Na freezer likiwepo mama.
nitaka ngandishe juisi za kuuzia nini za kusaga.
Ah ah, no kuuza juisi zile za 500 500. Twenda kufungua kefu.
Ah, usicheleweshe mie mama kijacho haya. Salimie na wewe Ruta mama.
Ah, na katumbo au
Bwana wewe, nenda nenda nenda.
Wewe Mwanekaya, hivyo umeshindwa kunielewa? Nishakwambia ondoka baba, mimi sikuhitaji humu ndani. Wewe mwanamke gani king'ang'anizi wewe?
Kwa hiyo mume wangu unamaanisha kabisa unahitaji kuishi na mimi?
Niongee mara ngapi? Wakati nishakwambia mimi sikupendi, sikuhitaji. Eh? Mimi naishi na Angel. Angel mwanamke ambaye ana uwezo wa kunizalia mimi. Sasa wewe unakuja tu unakaa tu unang'ang'ania tu. Nikwambie usio kasababisha ngafanya maamuzi ya ajabu sana.
Mume wangu, lakini mbona nilishakubaliana na hali yote? Mimi nishakwambia mchukue Angel akae humo ndani wala sitamfukuza. Na mbona sina baya kwake mimi, naishi naye tu kama mdogo wangu. Mimi niko tayari kulinda tu ndoa yangu. Shida iko wapi?
Mwanekaya, wewe mbona king'ang'anizi sana? Mbona unashindwa kunielewa? Nikwambie mara ngapi mimi kwamba mimi sikuhitaji? Eh? Huu ni muda kumwacha Angel hii nyumba itawale. Eh? Siwezi kuchanganya panya na paka. Wewe ni panya tu. Kwa sababu huna hadhi yote ya kuendelea kuishi ndani ya hii nyumba. Huna faida aina yoyote wewe. Hebu mwache Angel ajimwae. Maskini binti watu ana roho nzuri. Eh? Ana kiumbe changu tumboni. Kwa unavyozidi kukaa hapo unazidi kumpa kichefuchefu.
Kwa umefikia hatua hiyo kunitusi. Haina shida Ruta. Nitakuachia nyumba yako, usijali. Usinitusi kiasi hicho. Imetosha.
Jue huwezi kufanya biashara ambayo haina faida. Yaani kuendelea kuishi na wewe ni sawa sana kufanya biashara ambayo haina faida kwangu. Kwa hiyo mimi nakuomba uingie ndani uchukue kichukua chako uondoke. Maana wewe hakuna kitu cha nacho hapa zaidi ya nguo zako.
Haina shida. Nitakuachia nyumba.
Mimi Angel simuelewi kabisa. Yaani Angel akuchukua mimba damu yangu mimi kwenda kumpa Ruta kweli? Kwa sababu sina mali, sina chochote. Unajua inaniuma sana.
Cha kwanza nashangaa, cha pili, kwani umemwambia wewe huwa hauna uwezo wa kumlea mtoto au ile mimba yake mpaka kampe Ruta? Na nilishamshauri Angel, umebeba mimba ya bwanako na unamjua kabisa, kwa nini anaenda kumpa Ruta? Kwa sababu ile nyumba au kwa sababu ya hela zake?
Ila mimi sidhani kama anaelewa. Hajui kama amebeba damu yangu mimi. Mimi ni wa kiume najitosheleza. Naweza nikahangaika hapa na pale. Kama siku hizi nafanya kule kazi. Hicho hicho kidogo ambacho ningepata mwanangu mimi angesoma, angefika mbali. Ila sio kwenda kumpa damu yangu Ruta.
Mimi nishamshauri sana tu Angel, nishamshauri ila anielewe. Yaani chozeni ni mali, ni mali, ni mali, ni mali. Yeye anajua Ruta mali kazipatia wapi? Na mimi ile siku alikuja aliniambia na nikamwambia kabisa asifanye hicho kitu, asifanye hicho kitu kibaya. Hivi unajua akipata tatizo atamlaumu nani?
Mimi unajua ananiumiza kichwa sana sana.
Shemu, pole. Nitaongea naye basi tena. Kama atanisikiliza sawa, kama atanipotezea yote sawa.
Basi shemu, ukifanya hivyo nitakuwa nimeshukuru sana.
Haya shemu, mimi
Ongea naye vizuri kabisa.
haya sawa, nakuacha. Nitafute bwana muongee vizuri, afu mimi nitaongea naye nitakujuza. Haya.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia ndugu wangu, ninavyokuambia nimetoka nimekiwasha huko. Yaani nilivyotoa tu ungu wangu. Nimemwanza taratibu nikamchimba nikamchimba nikampa maneno yangu, wewe sijui ni mti ambao hauzalisha una faida, kwenda tunakuchimba kuanzia mizizi, usituchafulie uwanja. Akajifanya chukwenchu kwenchu koko koko kokoliko. Nikasema sasa subiri, wewe ni kokoliko, mimi mwenyewe nitetea vile vile.
Hakujua. Yaani alikuwa hakufahamu kama wewe ndio, yaani wewe ni, yaani sijui nisemaje.
Nakwambia tumepeana maneno mdogo wangu. Hivi mpaka ninavyokuambia hapa nimekiwasha, unajua nimekiwasha. Sijajali alikuwa ni bosi wako, alikuwa ni rafiki yangu. Mama, kwenye mapenzi, kwenye ugali mtamu, nani asiyependa kula ugali na samaki na nyama? Nani? Kwenye hii dunia nani?
Hakuna.
Mume umepata.
Hapo hapo. Yaani hapo hapo. Yaani nilichomfanya yule dada hatuamini macho yake. Yaani haamini mpaka sasa, ni sio kama hatuamini, haamini mpaka sasa hivi. Ndio tayari.
Mdogo wangu, sikufichi. Maisha yetu kama mnavyoona ya humu ndani. Kiukweli najikakamuaga hata nikija mle ndani, lakini kaangalia maisha naishi yule mwanamke nayatamania. Kwa sababu mwenzangu kila siku anakula vizuri, maziwa, sijui soda zipo kwenye friji. Huku tunakunywa maji ya chumvi.
Mama, sio peke yako. Yaani kwamba maisha anaishi yule dada mle ndani kama malkia. Sasa hapa sasa hivi atakuwa yeye mfanyakazi.
Ni ya kwako nafasi. Ah, mfanyikazi wa nini mama anatimuliwa yule?
Na lazima aondoke.
Ndio.
Na kinachofuata dada, lazima yule mwanaume atujengee sehemu nyingine. Achelewe kugeuka.
Una akili, una akili. Umesikia? Sasa hivi unaweza kumwambia bwana mama, unamwambia sijui baba, mimi mwenzako najisikia vibaya, mtoto anataka sasa hivi atafutiwe kiwanja. Yaani haoni shida, tusikia kiwanja basi mama haina shida. Lakini naomba mimi nikatafute mwenyewe kiwanja, mtoto wako ndo anataka mimi nitafute kiwanja, usinitafutie wewe. Ndio, baadaye unaweza kabisa kumwambia unajua mtoto ameshaanza kudai tayari, anataka umnunulie gari kabla hajaja duniani, mama yake nimtuzie.
Umjengee.
Wewe usiniletee ujinga. Umeona ninavyopambana?
Na kingine nilikuwa sijakwambia. Kwenye hiyo nyumba aliyosema amejenga wapi sijui huko. Sasa sema anabadilisha hati, anaandika jina la mtoto mtarajiwa.
Jamani mama mkubwa wangu.
Mbona kifalme?
Sasa nakwambia sasa yule mwanamke tayari kashakuwa na hasira. Sasa kabla hajatuwahi tunamwahi. Yaani tunahakikisha ile ngoma ya kwetu mama. Mchana kwa tunamiliki jimbo. Mdogo wangu sasa hivi unalia kitanda kizuri kugeuka ambavyo hazikuumi. Wewe unajisikia kulalia kilago uchoke.
Sio muda mrefu utahamia ndani ya mjengo.
Naachaje sasa? Nakwambia tena mimi shemeji. Tena mimi mdogo wangu. Mdogo wangu mpashe maji ya kuoga. Akija naoga maji ya moto.
Kande kande.
Haijalishi Dar es Salaam. Mdogo wangu, sugua kiuno hicho cha mumeo. Mdogo wangu anaanzaje kuacha wewe tena mtoto wa 2000?
We.
Sisi achana na wale yule age go, wewe ni children.
Mashangazi. Sasa ndugu yangu, mimi yaani hapa nilipo sielewi, nimevurugwa, yaani kila kunavyokucha naona dhambi ya uongo tawala.
Haya, niambie tena.
Umevurugwa na nini au una maziwa nini? Naona nimekukuta hapo kinyonge, shoga yangu.
Mimi naona tu nikamwambia ukweli Ruta kwamba mimba sio ya kwake.
Eh? Hebu usinichekeshe. Hivi umechanganyikiwa? Unataka ukamwambie kwa mimba sio yake, si ndio hivyo?
Ndio.
Atakupiga. Unajua atakupiga. Hivi unamjua Ruta au unamsikia? Umevunja ndoa yake kwa ajili ya hicho? Baba, kajipange, ujipange yaso, sawa? Kwa hapa unataka uondoke.
Ndio hivyo sasa, ni kwamba yani mwenyewe najuta. Yani mpaka namuonea huruma mke wa Ruta. Alishazoea mtu dada watu maisha mazuri. Mimi sasa kisokolo kwini kwenda kuvunja ndoa ya watu. Yaani najuta, najuta, najuta mama. Kila siku yani siku ninavyozidi kwenda naona dhambi inazidi kubeba mzigo huko hivi. Hapa.
Kwa hapo subiri kwanza. Huyo baba mwenye hicho kijusi hapo ulipo, ushamwambia?
Nishamwambia na yuko tayari kuishi na mimi.
Kwa kwenye nyumba ya Ruta unaondoka?
Ndio hivyo ndugu yangu. Yaani hapa nataka baadaye moja kwa moja mpaka Roja nimsubiria arudi kwenye hizo mishemishe zake. Niende tumwambie sasa tunaanzia wapi tunaishia wapi. Ila leo ukweli mzima kwa Ruta unaenda kuishi.